Dr. Caspar Haule, ni daktari bingwa wa upasuaji, lakini pia nimesomea mambo ya upasuaji wa saratani za matiti. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya kozi za kuwajengea uwezo madaktari wa hospitali zetu za serikali. Kwa hiyo mwaka jana tulifanya training kama hii na toka mwaka jana katika training ile tuliweza kufanya wagonjwa 9. Katika hao wanne tuliofanyia hizo operation ambazo tumeanza kuzifanya za kutoa uvimbe tu bila kutoa titi lote. Kwa hiyo mwaka huu pia tumefanya training kama hii na tumealika madaktari bingwa kutoka hospitali za Bugando, KCMC, Mbeya, Dodoma, Benjamin na Zanzibar. Lengo kubwa ni kuweza kujenga uwezo kwa hawa madaktari ili waweze pia kufanya operation hizi. Tatizo la kansa ya ziwa saizi linaongezeka sana. Kwa mfano sisi kwa Muhimbili mwaka jana toka mwezi wa 4 tumeweza kufanya operation 152. Katika hizo wagonjwa 162 walifanyiwa uchunguzi ambao saizi umeanza kufanyika bila wa kutoa uvimbe wote, kwa maana kwamba tuna mashine maalum ambayo tunachukua sample tu ili tuweze kujua kama huo uvimbe ni saratani au. Kwa hiyo tuliofanyia utafiti huo patients 162, tukawafanyia operation wagonjwa 152. Kati ya hao wagonjwa 20 tumeweza kuwafanyia operation za kutoa uvimbe tu bila titi, bila kutoa titi lote, na hao patients wote wamepata matibabu katika hospitali yetu ya Ocean Road ambaye ni chemotherapy pamoja na mionzi. Kwa hiyo ni tekniki mpya ya kufanya hizi operation ambazo tumeanza kuzifanya sisi hapa, na kwa ujumla hospitali zetu bado za mikoa na hizi za manispaa bado hazianza kufanya. Kwa hiyo lengo ambalo tunafanya kozi kwa mwaka wa pili sasa ni kuweza kuwajengea uwezo, kwa maana kwamba uelewa sasa hizi unakuwa ni unaongezeka na wagonjwa wengi wanakuja na dalili za mwanzo kabisa za saratani. Kwa hiyo hawa wagonjwa ndio ambao wana qualify kwa ajili ya kufanyia hizo operation ambazo sio za kutoa titi lote. Kwa hiyo kikubwa hapa ni kuweza kujua kwamba ni mgonjwa gani atafaa kwa ajili ya hizi operation na mgonjwa gani ambaye atafaa kwa ajili ya operation ya kutoa titi lote. Hizi operation zote mbili kitaaluma au kitaalamu kwamba zinatoa matibabu sawa, kwa maana kwamba kama mtu alitakiwa labda baada ya kuugua kansa ya titi, kwamba baada ya matibabu labda ataishi miaka 5 au 10. Kwa hiyo utakuta wote muda wa kuishi wote unakuwa sawa. Sisi kitamu tunasema kama ni survival time. Kwa hiyo ndio maana saa hizi tunajaribu kuwajengea uwezo madaktari wetu ili waweze kuelewa hiyo na kuweza kufanya hizi operation. Pia tumeona wagonjwa wengi ambao wanafanywa hizi operation wengi wameridhika. Yani tunasema ile psychosocial satisfaction kwamba wengi wanaridhika. Sawa, ameugua kansa, lakini baada ya kutolewa ule uvimbe tu na kubaki na titi. Kwa hiyo tunaona wagonjwa wengi sana ambao wamefanyia hizo operation, wengi wameonyesha kwamba Wameonyesha kwamba wanaridhika na hii operation. Kwa ujumla kama nilivyosema kwamba inatoa matokeo sawa. Matokeo yake ni sawa, yule ambaye anatolewa titi lote, yule ambaye anatolewa uvimbe tu. Lakini tu ambacho kinachoongezeka kwamba yule ambaye anatolewa uvimbe tu kwamba itabidi akapate mionzi. Though wagonjwa wetu wengi wa Tanzania kwa sababu wanakuja na ugonjwa ambao umeshakuwa mkubwa, kwa hiyo unakuta wagonjwa wengi pia wanapata mionzi. Kwa hiyo nijaribu tu kutoa wito kwa Watanzania, hasa akina mama, kwa sababu huu ugonjwa unaathiri sana akina mama. Na sasa hivi tunaona karibu age zote. Zamani tulikuwa kwamba saratani ya ziwa ilikuwa ni homa ya wazee, lakini sasa hizi tunajaribu kuona hii homa inakuja kwa wanamama ambao au wanadada ambao wana miaka 25, 30 kwenda juu. Kwa hiyo ndio maana tunajaribu kuona namna gani tunaweza tukasaidia, kwa sababu ukimtoa titi binti ambaye ana miaka 35 lakini ambaye anaweza kuishi mpaka miaka labda 50, 60. Sasa unajaribu kuangalia psychologically namna gani anaweza kuathirika, kwa maana kwamba inamjengea kidogo kukosa kutokuweza kujiamini na kujichanganya na wenzake, kwa sababu anahisi kwamba ana kitu fulani ambacho kinakosekana mwilini mwake. Kwa hiyo tuombe tu Watanzania wote ambao hasa kina mama ambao tujitahidi kuja na mapema na sisi kama madaktari tutajaribu kutoa matibabu ambayo ni ya kisasa kabisa, ambayo kwa Tanzania kwa mfano kwa sisi kwa hospitali za serikali ni sisi Muhimbili ndio tumeanza kufanya hilo. Kwa hiyo labda na hospitali nyingine ambazo za private, lakini kwa hospitali za serikali sisi ndio tumeanza kufanya. Ndio maana pia tunaanza kuwajengea uwezo sasa hawa wenzetu madaktari bingwa ambao wa hizi hospitali za rufaa ili pia waweze kufanya na kuwapa hawa wagonjwa wetu huduma ambayo ilikuwa bora na ya kisasa zaidi. Kwanza niseme tu kwa programu hii ya mwaka huu ni programu ya siku 5 ambayo siku mbili za mwanzoni kwa juzi na jana tulikuwa tunawafundisha nadharia, kwa maana kwamba theory, ili waweze kuwakumbusha, kwa sababu wote ni madaktari bingwa wamesoma, lakini tujaribu kuwakumbusha. Kwa hiyo leo, kesho na Friday tutafanya operation, na kwa safari hii tutawafanyia wagonjwa 8. Leo tutafanya wagonjwa watano. Kati ya hao wagonjwa wanne leo tutawafanyia operation za kutoa vivimbe tu na vivimbe tu bila kwa kutoa titi lote. Kwa hiyo katika programu hii yote ya siku 5 kwa mwaka huu, kwa hiyo katika hao wagonjwa 8, kwa hiyo wagonjwa 6 tutatoa vivimbe tu na wagonjwa wawili tutatoa ziwa lote kutokana na ile stage ya ugonjwa ambao umefika. Kitu kingine, kumekuwa kidogo na kwamba madaktari wengi wamekuwa mgonjwa anapokuja na uvimbe, wengi wanakimbilia kutoa ule uvimbe. Wanakimbilia wanatoa. Kwa bahati mbaya kuna wengine hata hawapimi. Kwa hiyo unakuta anaenda anatupa. Lakini kuna wengine pia wanapeleka kwenda kupima. Kwa hiyo matokeo yanaporudi kuwa ni saratani. Kwa hiyo sasa matibabu yanakuwa kidogo ni changamoto, kwa sababu mmeshindwa kujua ule uvimbe wa mara kwanza ulikuwa wapi na ulikuwa una ukubwa gani. Kwa hiyo inatupa sisi kidogo changamoto. Kwa hiyo unakuta wagonjwa kama wale wanakuja kufanyiwa operation ya kutoa ziwa lote, kwa sababu tu kwamba nini, yule daktari wa kwanza alichofanya ni kutoa uvimbe bila kujua kwamba ule uvimbe una saratani una dalili za saratani au la. Kwa hiyo niombe pia madaktari wote ambao wana katika ambao wanawaona hawa patients ambao wanakuja kwenye zahanati, iwe kituo cha afya au hospitali kubwa, unapomwona mama yote anakuja na uvimbe, kwanza kitu cha kwanza jaribu kufanya uchunguzi na uchunguzi ambao sisi tuna recommend ni kuchukua sample kidogo ukapime. Kwa hiyo hiyo inaweza kujua kwamba huu uvimbe ni saratani au ni uvimbe wa kawaida, kwa sababu matibabu yake huwa yanatofautiana. Nizungumze kidogo dalili za saratani ya matiti. Kwanza tunasema ni ugonjwa ambao unapata akina mama au wanawake kwa asilimia kubwa, lakini pia kwa wanaume pia tunaona kwa mfano kama kwa mwaka huu, toka mwaka huu umeanza tumefikisha fanya kama wagonjwa wawili ambao ni wanaume. Kwa hiyo sio kwamba ugonjwa ambao unapata wanawake tu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni uvimbe. Kwa hiyo wanawake wetu wagonjwa wengi wanapokuja tayari unakuta yeye ameshaugundua uvimbe. Aidha yeye mwenyewe labda kwa sababu alikwenda hospitalini akagundua kwamba ana uvimbe huo. Kwa sababu hizi nchi zetu hasa za nchi ambazo zinaendelea huwa hatufanyi kitu kinaitwa screening mammography. Kwenye nchi za wenzetu wanafanya kitu kinaitwa screening mammography, ambapo hawa wagonjwa kuanzia miaka 40, 45 kwenda juu ni lazima kila mwaka huyo mama akachunguzwe kwa kutumia x-ray ya ziwa. Kwa hiyo hao wenzetu maana kwamba wanafika mara wanagundua hivi vivimbe wanafanya operation mapema sana. Kwa hiyo sisi wagonjwa wetu wengi tunawapata tayari uvimbe umeshaonekana, aidha yeye mwenyewe ameuona au labda alikwenda hospitalini daktari baada ya kumchunguza akauona. But hata pia wengi wanakuja pia na vimbe ambavyo ni bado vina dalili ya mwanzoni. Lakini kitu ambacho kikubwa sana ambacho tunakiona kwenye saratani ya matiti kwamba mara nyingi ule uvimbe huwa hauumi. Hicho ndio kitu ambacho tunajaribu kukiona. Ndio maana hawa wanawake wengi wanakuja na huu uvimbe mpaka unapokuwa mkubwa. Kwa sababu yeye ule uvimbe unapoanza huwa haumi kabisa. Kwa hiyo yeye anaendelea shughuli zake, kwa hiyo huwa anaendelea shughuli zake. Kwa hiyo mpaka kadi siku uvimbe unapokuwa ndipo sasa maumivu yanapoanza ndipo anaanza kuja hospitalini. Kwa hiyo ndio ni tofauti kabisa na hizi saratani nyingine. Safari hii tupo madaktari, tupo jumla madaktari 12. Tuna madaktari tumemwalika daktari bingwa kutoka Kenya anaitwa Dr. Badi. Yeye ni daktari ambaye amebobea kabisa kwenye haya mambo ya kutibu saratani za matiti kwa njia ya operation. Yeye ndiye kama tunasema kama ndio instructor wetu, na hawa madaktari wengine bingwa ambao wapo katika idadi yao kama 11 na sisi hapa tupo pia kama madaktari wanne. Nadhani tuna idadi yetu tupo kama 12. Lakini pia tuna wanafunzi ambao wapo mafunzoni. Hao pia wapo kama 10. Kwa hiyo jumla tupo kama watu 22 mpaka 23 ambao tumeweza kuanza haya